Mbunge wa Viti Maalumu mkoa wa Tanga Injinia Mwanaisha Ulenge kwa mara ya kwanza anashiriki kwenye mkutano wa kwanza wa Bunge la Dunia baada ya kuchaguliwa mwezi Juni mwaka huu. Mkutano huo wa siku tatu ambao utajadili malengo endelevu, na nilipomuuliza kuhusu wasiwasi wake kwa kushiriki kwa mara ya kwanza, alikuwa na haya ya kusema.
Ninashiriki kwa mara ya kwanza katika mkutano wa Bunge la Dunia, mkutano ambao unaunganisha wabunge kutoka nchi zote duniani pamoja na maspika wa bunge. Na kweli nami nashiriki kwa mara ya kwanza, lakini hakika sina wasiwasi wowote katika ushiriki wangu kwenye mkutano huo kwa sababu moja kuu. Mama Samia Suluhu Hassan katika mkutano ule wa 76 wa Umoja wa Mataifa, mama aliwasilisha kuhusiana na mada ambayo inaendana sawa na mada ambayo tunaijadili katika mkutano huu wa Bunge la Dunia. Na mada hiyo ilikuwa ni kuhusiana na maendeleo endelevu ya dunia, yani Sustainable Development Goals. Kwa hiyo nikirifaa au nikiirejea kabisa hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, hakika ninakwenda kwenye mkutano ule kifua mbele, nina hoja za kuziwasilisha kwa sababu nitaifanyia rejea vizuri kabisa hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu, na yeye alizungumza vitu vingi kabisa vya msingi, swala la janga la corona, akapeleka wito wake wa kwamba ni wakati sasa wa mataifa makubwa kuona namna ya gani tutaweza kuongeza idadi ya wanaopata chanjo Tanzania. Kwa sasa Tanzania na nchi zilizoendelea zimeshapata chanjo kwa 2% tu, kitu ambacho kinaenda kinyume na malengo ya WHO, yani shirika la afya duniani ambalo imetaka kila nchi liwe walau wananchi wake wamepata chanjo kwa 40%. Kwa mama alilipeleka lile na kulisema vizuri sana. Kuna haja ya kuona namna kwamba chanjo zile za corona ziwe zinazalishwa katika nchi zinazoendelea. Kwa hiyo nikienda kuizungumzia COVID-19 tayari ninayo muongozo wa Mama Samia Hassan Suluhu. Hata ukienda kwenye masuala ya climate change, masuala ya mabadiliko ya hali ya hewa, mama amezungumza vizuri sana kwamba Tanzania tunatenga bajeti kutoka kwenye pato letu la taifa 2% mpaka 3% kwa ajili ya mambo ya hali ya hewa. Kwa hiyo ninajua kabisa nina muongozo mzuri wa Mama Samia Hassan Suluhu. Sina haja ya kuwa na wasiwasi wowote katika ushiriki wangu kwenye mkutano ule. Na tunampongeza sana Mama Samia Hassan Suluhu kwa hotuba nzuri kabisa ambayo aliiwasilisha, na ile language aliyokuwa Mama Samia Hassan Suluhu anaitumia utafikiri vile ametoka Uingereza au amekulia Uingereza. Mama tunasema vijana ameupiga mwingi sana pale kwenye mkutano ule wa Umoja wa Mataifa. Tunaendelea kumwombea kila la heri mpendwa wetu mama yetu Samia Hassan Suluhu, na tunamuunga mkono 100%. Na kitendo cha mimi kuirejea hotuba yake pale nitakapopata nafasi ya kutoa mawazo yangu ya Tanzania kwenye mkutano ule, naendelea kusema wazi, hotuba ya Mama Samia Hassan Suluhu ni muongozo sahihi katika mkutano ule. Na si wabunge wote wa Tanzania tuna muongozo sahihi kuhakikisha tunashiriki vyema katika mkutano ule. Asante sana.
Ushiriki wake katika jukwaa muhimu la kimataifa linampa fursa kukua zaidi kifikra na kuendelea kuwa mbunge mwenye muda mfupi bungeni, mwenye hoja za msingi na nzito kwa ustawi wa Tanga na taifa kwa ujumla. Mimi ni Ibrahim Kunoga na hii ni Global TV. Tunamtakia kila la heri. Usisahau kusubscribe, kucomment pamoja na kulike.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi Wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.